Ulivyopokea sadaka za Kornelio zikawa ukumbusho mbele za kiti chako cha enzi. Wewe ndiwe uliyepokea sadaka za Nuhu, akakutolea kutoka katika sehemu za wanyama zilizonona na zilizo safi. Bwana, ukasikia harufu ya kukuridhisha, ukasitisha na ukabadilisha maamuzi yako na makusudi yako ya kuiangamiza dunia kwa sababu ya maovu ya mwanadamu. Ninakusihi Baba Mtakatifu, ukakubali sadaka hizi, ukazipokee, ukaziridhie, ukazitakabari, ili kama ulivyogeuza mabaya uliokusudia juu ya nchi kwa sababu ya sadaka ya Nuhu, ukayageuze mabaya yote yaliyokusudiwa katika nchi ya Tanzania. Ukalitazame taifa la Tanzania, ukawatazame viongozi wake, ukatazame Bwana viongozi wa kiroho. Bwana, ukalifunike taifa hili, ukaliepushe na mabaya yaliyokusudiwa, ukaliepushe na ulimi uletao fitina, ukaliepushe na machafuko, ukaliepushe na vita, ukaliepushe na umwagikaji wa damu, ukaliepushe Bwana na mpasuko, ukaachilia umoja wa kitaifa, ukaachilia maridhiano, ukaachilia maelewano, ukaachilia mapatano, ukaachilia kusameheana, ukaachilia kuachiliana. Bwana, ukatulete pamoja kama taifa, ukatutetee, ukatupiganie, ukatuokoe na ila za adui. Ukawatetee Bwana watoto wa Tanzania, ukawatetee wamama wajawazito wa Tanzania, ukawatetee vijana wa Tanzania. Yesu, tutetee, utuokoe, maana hii ndiyo nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, hatuna tulikozaliwa kwingine. Hapa ndipo vitovu vyetu vilipozikwa, hatuna pengine. Endelea kulifunika taifa hili, na zaidi ya yote, kama ulivyosema, silaha yoyote itakayoinuka kinyume haitafanikiwa. Kila silaha inayotengenezwa kwa siri kwa lengo la kuliharibu taifa hili, hiyo silaha ikaharibike, hiyo silaha ikavunjike, hiyo silaha ikateketee, hiyo silaha ikasambaratike. Kila ulimi unaokaa kikao cha siri kwa lengo la kuharibu amani ya taifa, umoja wa kitaifa, mshikamano wa kitaifa na mafanikio ya taifa, huo ulimi umehukumiwa kuwa ni mkosa katika jina la Yesu Kristo. Maana kama vile Ibrahimu alivyokulilia kwa ajili ya Sodoma na Gomora, ukamwahidi Ibrahimu, ikiwa wapo wenye haki 50 utaacha mataifa yote, hutayateketeza wala kuyaangamiza. Niliaminilo mbele zako Bwana ni hili: katika Tanzania wako wenye haki zaidi ya 50, wako waombaji zaidi ya 50, wako watakatifu zaidi ya 50, wanaoomboleza, wanaolia, wanaomwaga machozi kwa ajili ya